Nitsa hano khuhana isadaka khumai Agnes Mati. Bana beru, isaa ino khuli mulikhula. Karibu Mheshimiwa Mukhisa. Karibu Mheshimiwa Mukhisa Kituyi. Lwa khuli mukhwikhula, khulabola kamalika, makhandi khubole ka Baluya, makhubole ka Kenya. Kwa sababu mimi ni senator hapa nyumba ya Waluya, ninamuomba niseme jambo moja ya Waluya na nimalize na jambo ya Kenya. Jambo yangu ya kwanza ya Waluya, wazee wetu, the Abaluhya Council of Elders, here lies one of you. We respect you. Mzee Dr. Noah Wanyama Wekesa, I hear you, I watch you, I've even listened to you now. Mheshimiwa Wekesa, unaambia Waluya na Wakenya wasikie kwamba wewe na wazee wenzako munaanza kutupanga eti mmeongea na kiongozi wa ODM. Mzee Dr. Noah Wekesa, uliuliza nani? Luhya Council of Elders, you must accept that you have lived your time. This is our era. Saa hii, Waluya msikie vizuri, we are not confused. Kutoka Kitale tumesimama ngangari na Governor George Natembeya yuko. Kutoka Kakamega tumesimama ngangari, bullfighter Dr. Boni Khalwale Shinshin, mimi niko. Kutoka Vihiga, Mheshimiwa Senator Osotsi yuko. Kutoka Busia, ndugu yangu Dr. Oundo yuko. Tuko chonjo. Na hapa Bungoma mnajionea na macho. Dr. Wekesa, give us a break. We have a formula. We are going to use it. And Edwin Sifuna, sikia vizuri. Sikia. Edwin, sikia. You have a responsibility like no one else. Vile unaona wale ambao walikutangulia tunakuheshimu, use that respect for two things. What Luhyaland wants is power and development. Finished. Nyinyi waheshimiwa mko hapa, majimbo yanakuomba. Mko hapa, tunarudi katika bunge. Push the people's agenda. Tuko katika hali ya hatari. We must move Parliament, Senate and National Assembly. We tell the president kwamba he is wrong kuamua kwamba watu ambao ni wagonjwa kutoka kule DRC wa Ebola waletwe Kenya. Hata Rwanda wamefunga mipaka yote. We cannot support the president when he wants to bring Ebola into the Republic of Kenya. Waheshimiwa, sasa hii ndio budget sako. Kuna appropriation bill yenye inakuja. Pesa yenye President Ruto amekuwa akitembea akizindua miradi does not have a budget. Muende tupigane hiyo budget ikue. Airport ya Bungoma imekwama. Airport ya Kakamega imekwama. Barabara zote za Kakamega zenye walizindua zimekwama. Za Vihiga zimekwama. Za Busia zimekwama. Za Bungoma zimekwama. That is our work. Our work, Mheshimiwa Webuye East, Dan Wanyama, is not to come in Luhyaland and shout two term. Our work is to say one term, one term, one term, because these people are not working for us. Bishop Kadima, orio muno khwesia this chance. You are my brother from Kakamega. This is a big chance.
We stand with the church and we respect you. We will not allow the Luhya Nation to be the playground who have no idea where we came from, where we are, and where we want to go. Mwami Were abe na munye.
One minute please, kwa sababu sasa bishop amevaa nguo, itakuwa tabia mbaya. Mmeona nikirudi nyuma hapa sana kuongea na mafadha, na mafadha wameenda nyuma huko. When they come, I will not manage to control them. Omwami Osotsi, just 1 minute. Yes. Osotsi, 1 minute. Bishop amevaa, please, just 1 minute.
Haya, familia mzee wetu ambaye ametuacha Wangamati na kanisa na watu wote wa Bungoma, mrembe, hebu nisalamie kwa hewa salamu ya mzee. Mimi ndio Godfrey Osotsi nikiwa seneta wa Vihiga, na nimekuja hapa na salamu tele kutoka kwa watu wa Vihiga ambao walikuwa wanapenda mzee, na hata hapa kwa hii familia iko msichana anatoka kule kwetu, ameolewa hapa, ameolewa kutoka hapa, anaitwa Violet Anjimbi. Pia nimekuja kwa sababu ya hiyo. Nitasema kwa haraka kwa sababu mheshimiwa ananiambia dakika moja, lakini leo ilikuwa siku muhimu, na Waluhya mkiona nimesimama hapa mnashukuru Mungu kwa sababu watu walitumia waniue kule Kisumu kwa sababu nasimama na ndugu yangu Edwin Sifuna. Na mimi nataka kusema mzee huyu, wakati masaibu ilianza kwa ODM, yeye aliita mimi na akaita Sifuna na akaita Luhya Council of Elders kule Kakamega, akatuuliza shida iko nini, na tukamwambia, na baadaye mmeona ile ambayo imefanyika. Sisi ningeongea mengi, lakini mheshimiwa ananiambia dakika moja. Wacha niseme kwamba kule Vihiga watu wanasema one term.
Bishop amefika.
Kule Kakamega nikipita kwa Khalwale ni one term. Bungoma msituangushe. Sisi tunasimama nyuma ya kijana yenyu Edwin Sifuna kwa Linda Mwananchi, na sisi tunawaomba tutembee pamoja. Tutatembea pamoja. Hebu nione kwa mkono.
Bishop.
Asante sana.
Haya, seneta wangu, my good friend Mzee Osotsi, wewe ni ndume. Wacha nichukue nafasi hii niletee nyinyi President Edwin Sifuna.